Nchi kama ya Niger ama Burkina Faso wanatoa uranium, wako na dhahabu, lakini nchi mpaka leo hata stima hawana, barabara ziko. Na hiyo France imekaa pale around 30 years, ati hiyo ni makoloni yao, wanatumia currency ya France. So mimi sioni hii hata si siasa. Tuambie rais wetu na serikali yetu ya ukweli ya kwamba nchi kama France hatuhitaji taifa la France hapa Kenya. Ati military ya France inakuja hapa kuweka hapa Kenya, nadhani hiyo ni vitu zimepitwa na wakati. Okay, tuanze kuchange narrative, tuanze kufikiria ni nchi gani inaweza tusaidia na kukwamua Afrika. Wakati tunang'ang'ana kama East Africa, tuanze kuangalia ni nchi gani ambayo imefilisisha. Ni wakati wa kukumbushana kidogo. Mheshimiwa Rais, umeleta ama mumealika huyu rais wa France hapa Kenya, lakini labda kuna maswali tunafaa tuulizane kama Wakenya na wana East Africa na Waafrika. Leo mtu akiuza ndugu yako ama mtu auwe ndugu yako na akuja aombe hifadhi kwako, akuja aanze kutafuta urafiki kwako, sidhani kama ina sound ama inaingia akilini. Hatuwezi tukakubali kuona Macron hapa Kenya na hizo mbwembwe zenye amekuja nazo na hiyo investment yenye anasema hapa, wakati ameua ndugu zetu hapa West Africa. Yaani hata haiwezi ingia akilini. Hatuwezi tukaona juzi tu vijana akina mama pale Burkina Faso, pale Niger, wamemwagwa damu, wamechinjwa na Wafaransa. Alafu leo tunakuja tunasema, oh, investment France inatuletea. France inatuletea nini Kenya? Hata kama tunaunga hii serikali mkono, Mheshimiwa Rais, lazima tukwambie ukweli. Kuna marafiki wengine hatuwahitaji. Kwenye hii karne ya saa hii tunataka rais kwanza mwenye anatuheshimu, anaheshimu bara letu la Afrika. Mtu akiua Mtanzania, akiua Mkanda na anakuja kujificha Kenya, sisi tutaonekana ni wasaliti kwenye hii nini ya Afrika. Kwa hivyo huyu Macron, mimi naweza sema sioni biashara yake. Actually sioni, cause hizo nchi karibu nchi saba zile za West Africa si wajinga wamtimue. Hauwezi ukakaa nchi kama ya Niger ama Burkina Faso wanatoa uranium, wako na dhahabu, lakini nchi mpaka leo hata stima hawana, barabara ziko. Na hiyo France imekaa pale around 30 years, ati hiyo ni makoloni yao, wanatumia currency ya France. So mimi sioni hii hata si siasa. Tuambie rais wetu na serikali yetu ya ukweli ya kwamba nchi kama France hatuhitaji taifa la France hapa Kenya. Ati military ya France inakuja hapa kuweka hapa Kenya, nadhani hiyo ni vitu zimepitwa na wakati. Okay, tuanze kuchange narrative, tuanze kufikiria ni nchi gani inaweza tusaidia na kukwamua Afrika. Wakati tunang'ang'ana kama East Africa, tuanze kuangalia ni nchi gani ambayo imefilisisha Afrika. One of the country ambayo imefanya Afrika imekuwa maskini ni France. Hapa Congo, Wafaransa wamecolonize Congo. Congo kuna amani? Congo mpaka wa leo wanachinjana usiku na mchana. Hakuna chochote kenye Mfaransa aliachia pale Mkongo, ila tu ni rumba na hiyo Lingala yao ya ujinga, wakae wakiuana. The same same wamepanga hiyo narrative pale West Africa, kuwafanya wale jamaa wanaamini hao ndo walikuwa Mungu wao, wakati wametoa. Angalia Burkina Faso ya saa hii penye huyu kijana amechukulia. So tunafuatilia record na leadership ya Afrika na tunaiona. Hata at least sasa Britain, mi naweza sema at least Britain, penye Britain ametoka, aliacha katiba, aliacha democracy kidogo, hata kama alinyonya, lakini aliacha watu wanapumua. Lakini Mfaransa anakukula mpaka anakukula yenye iko kwa nguo. So hii Macron kukuja hapa ati kutuambia anaweza kuja kusaidia Kenya, mimi hiyo, Mheshimiwa Rais, hiyo sioni. Hiyo sio. Huyu jamaa ameua wenzetu hapa West Africa. Huyu jamaa juzi pale Niger alikuwa amepanga rival schools, walikuwa wanataka kupindua hiyo serikali. Hata waziri wa ulinzi ameuawa pale last week, na ni hawa Wafaransa. Na hata Kenya mimi sijai kaa hivi nikasikia ati mtu anaenda kutafuta kazi France. Wakenya wanaendanga Saudi Arabia, wengine saa hizo wanaenda China, wengine wanaenda London. Mimi sijai kaa nikasikia ati Mkenya anasema mimi naenda kutafuta kazi France. So sisi na Wafaransa hatuwezi. Hiyo tu tuambie ukweli, na si ati sijui ni watu ya opposition. Tunataka kubeba interest ya taifa na ya jamii na ya society. Leo ukimislead wewe, kesho kutwa rais utaenda, kuna mwingine anakuja. Mlikaribisha Britain.
Wazungu hawa military ya Britain na uwanga wa Kenya. Hata kesi peke yake hapa nasikia kesi yao haiwezi ikafanyiwa hapa. Juzi hapa Wakenya waliuawa juu embassy ya Amerika hapa na Osama. Tunaenda kuumia kwa watu ambao hawatusaidii. Tunataka tukuwe na genuine friend mwenye tukilia anajua shida zetu, lakini tusilete watu wenye wanakuja wanatukulia kwa mfuko kama njugu karanga. Sioni kenye Macron anaweza saidia Kenya, sioni. Even technology hakuna. Hata tukisema tunatafuta nchi ya kutusaidia technology ya military, tunaweza enda Iran. Iran ndio huyo anapika hii, ameingia hii vita ya hapa, at least ameonyesha. Russia ameonyesha uwezo, China ameonyesha uwezo, lakini hawa watu tuachane nao. Ni CNN, macho ya serikali. Asanteni sana.